Mwaka 1988 nikiwa mwanafunzi wa shule ya msingi Mnazi Mmoja, nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Malima Lusinde. Rafiki yangu huyu alikuwa na dada yake aliyefahamika kama Nyamiti Lusinde, wote wakisoma shule ya msingi Forodhani.
Jabulani, Jabulani, the people sing and dance. Jabulani, there's always just a chance. Jabulani.
Malima mama yake alikuwa ni mtumishi wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Tanzania wakati huo, huku ndugu zangu hawa wakizunguka mataifa mengi katika balozi za Tanzania ambayo mama yao alikuwa mtumishi, ikiwamo ubalozi wa Tanzania nchini USSR.
You've been dancing all day long.
Urafiki wangu na Malima Lusinde ulitokana si kwa kuwa tulikuwa tunasoma wote katikati ya jiji la Dar es Salaam, la hasha, bali kwa kuwa sote tulikuwa tunaishi Mbagala na pia sote tulikuwa tunasoma mafundisho ya komunio ya kwanza kanisani pamoja katika parokia ya Mbagala, wakati huo ikiwa Mbagala Misheni, Mbagala Msalabani, sasa ni Mbagala Spiritual Center.
For you to find a man. Jabulani, you can sing and dance and love and feel. Jabulani.
Pia urafiki huo ulichagizwa kwa kuwa sote tulikuwa tukisoma masomo ya jioni shule ya St. Anton wa Padua Mbagala. Hapo katika masomo ya jioni tulisomeshwa na Mwalimu Komba na Mwalimu Robert Mfugale, huyu alikuwa mtaalamu wa Kiingereza na Kifaransa. Malima na Nyamiti ambao mama yao alikuwa Mgogo mwenye asili ya Dodoma, walikuwa wakienda shuleni mara nyingi kwa kutumia usafiri wa binafsi wa mama yao na wakati mwingine magari ya Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Tanzania.
Jabulani. And we wish that we could say Jabulani, Jabulani. The people sing and dance. Jabulani.
Kwa hiyo japokuwa tulikuwa marafiki wao, ilikuwa ngumu kukutana nao vituo vya mabasi vya Mbagala na Temeke na hata mjini, lakini mara moja moja walikuwa wakinisaidia kunibeba katika magari yao hadi Mnazi Mmoja katikati ya jiji la Dar es Salaam, na wao kupelekwa shule ya msingi Forodhani na mama yao kurudi Wizara ya Kigeni ya Tanzania.
Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Rafiki yangu huyo anaitwa Kazi Mbaya na jina lake lingine ni Adeladius Makwega. Anakaa hapa Mbagala Sabasaba, anasoma shule ya msingi Mnazi Mmoja. Pia ninasoma naye mafundisho ya komunio ya kwanza. Malima Lusinde alimwambia mama yake tukiwa katika gari mara baada ya Mwanakwetu kudoea magari hayo ya Wizara ya Kigeni ya Tanzania. Shule ya msingi Forodhani sasa ni St. James School, ilichukuliwa wakati wa Azimio la Arusha na serikali kutoka katika kanisa Katoliki ili watoto wa Kitanzania wote wasome. Na zikatoka shule mbili, shule ya msingi Forodhani na shule ya sekondari Forodhani, lakini baadaye serikali ilirudisha shule hiyo kwa kanisa Katoliki. Masomo haya ya jioni tulikuwa tunasoma Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, na malipo yake yalikuwa ni shilingi 800 kwa mwezi. Siku moja wakati wa kulipa malipo hayo ulifika na mimi kumjulisha baba na yeye kunipa shilingi 800 iliyokuwa katika mtindo wa noti zilizokuwa tofauti tofauti. Nikaziweka katika jarada ya daftari langu la tuisheni ili kesho yake nikitoka shuleni niende kulipa. Usiku ule nilipopewa pesa hiyo nilijisomea kwa muda kidogo. Nilipomaliza nikajiandaa nilale. Wakati natandika kitanda changu, kwanza nilikumuta shuka hiyo. Mara akapita panya kwa kasi kubwa, akakipamia kibatari na kuanguka.
Na kuangukia daftari langu lenye pesa na kuanza kushika moto. Nikapambana sana hadi nikauzima moto ule na kuweza kuliokoa daftari langu, lakini upande wa jalada uliokuwa na fedha ulikuwa umeungua kiasi. Nikazitoa zile pesa zangu vizuri na kunyamaza kimya bila ya kumwambia baba kilichotokea, maana kama ningemwambia basi bakora ilikuwa ni adhabu yangu ya siku hiyo. Nilikaa kimya. Asubuhi nilienda shuleni Mnazi Mmoja huku nikitafakari la kufanya, lakini sikupata jibu. Siku hiyo nilipofika St. Anthony wa Padua kwa masomo ya jioni, wenzangu wote walishalipa isipokuwa Mwanakwetu peke yake. Nikaitwa na mhasibu aliyefahamika kama ndugu Marando. Wakati huo hii St. Anthony wa Padua ilikuwa ni shule ya sekondari inayojengwa ikiwa na wanafunzi wa madarasa machache mno kwa masomo ya sekondari. Kumbuka sisi tulikuwa ni wanafunzi wa shule ya msingi. Hapo sisi tuliombewa kusoma na wazazi wetu ili tuweze kufahamu Kiingereza na Kifaransa kidogo, ambao tulikuwa tunasoma shule ya msingi kama nilivyosema. Kwa kuwa Mhasibu Marando alikuwa ni mtu mwema sana, japokuwa alikuwa mkali mno kwa binti zake ambao tulikuwa tunasoma nao, akiwamo Edina Marandu. Ada ipo wapi? Niliulizwa kwa upole sana na ndugu huyu kwa matamshi ya Kipare. Nilimjibu huku nikitetemeka, nikimsimulia kilichotokea na nikimuonesha daftari langu lililoungua na pesa hizo. Kwani wewe unasoma wapi? Mwanakwetu alijibu kuwa mimi ninasoma Mnazi Mmoja. Mhasibu huyo akasema nenda jirani na Jamhuri shule ya msingi, kuna tawi la benki hapo, pesa hizo watakubadilishia alafu uzilete. Nikajibu sawa, lakini nilimuomba asimwambie baba. Nikashuka ngazi ya gorofa ya shule hii, nikarudi darasani huku nikimkuta mwalimu Robert Mfugale, sasa ni profesa huyu, akifundisha irregular verbs. Hii ni mada ya somo la Kiingereza. Mwalimu Mfugale alipomaliza, Malima Lusinde niliyekuwa jirani naye akaziona zile pesa zangu zilivyoungua, akanicheka mno, akaniuliza ilikuwaje? Nikamsimulia kilichotokea. Malima Lusinde akacheka mno, akasimama na kutoka mbele ya darasa akapanda juu ya meza, akaanza kuwaonesha darasa zima namna kibatari kilivyofanya uharibifu wake. Akaigiza namna mimi nilivyokuwa nikihangaika kuuzima moto huo chumbani kwangu. Siku hiyo darasani kulikuwa na watu wengi, lakini ninaowakumbuka siku ya leo ni Godwin Mpelumbe, huyu alikuwa anatokea shule ya msingi Mbagala, Catherine Balinga, huyu alikuwa anatokea shule ya msingi Gerezani, Edna Marandu alikuwa anasoma shule ya msingi Mbagala, Mbaga Kaiza alikuwa anasoma shule ya msingi Temeke Wireless, Nyamiti Lusinde alikuwa anasoma shule ya msingi Forodhani, ambaye baadaye alikuwa mtumishi wa ubalozi wa Tanzania nchini Marekani, sasa amefariki dunia. Huku wakinicheka mno, wakinipa jina la mzee wa Kibatari.
Mzigo natafuta mbebaji mzigo wangu,
Kwa nini Mwanakwetu anasimulia tukio hilo siku ya leo? Julai 29, 2022, Mwanakwetu nilifika pahala fulani kupata huduma na kukutana na mtoa huduma akigombana na mteja wake, kisa ni juu ya noti ya shilingi 1000 zilizochakaa. Mteja huyu alinyimwa huduma hiyo. Jambo hilo lilileta mzozo mkubwa. Mteja huyu alisema kuwa jamani, hizi pesa mchukue, si mtazipeleka benki, maana sisi ni watumiaji tu, hatutengenezi pesa hizo. Kutatua mgogoro huu, mteja mwingine aliamua kuchukua noti za mteja huyu na kumpatia noti ya shilingi 2000 mpya na akapata huduma. Mteja huyu aliyeokoa jahazi alisema kuwa pesa hizi nikienda benki nitazibadilisha bila tabu, kwa kuwa hiyo ni mojawapo kazi ya benki zetu. Tunatakiwa kuzitunza pesa zetu, lakini hii ni karatasi tu. Hata kama imeharibika sana, wao wananakili namba za noti hiyo na benki kuu watatengeneza noti nyingine. Mwanakwetu, hata mimi Alhamisi ya siku iliyofuata ya mwaka 1988 nilifanya kama alivyonishauri Mwasibu Malandu, nikafika benki ya Mnazi Mmoja jirani na Jamhuri shule ya msingi, wakati huo sasa kuna shule ya sekondari, na kubadilisha pesa zangu, na Ijumaa iliyofuata nililipa ada yangu ya masomo ya ziada na kusoma kwa amani.
Asichoke kujaribu, wala kufanya maringo.
Mwanakwetu upo? Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema, lakini kumbuka tu ninakupa jina langu lingine la utani nililopewa wakati huo, nilikuwa ninaitwa Mzee wa Kibatari.